Basi ninamshukuru Mungu ambaye ni mwema katika siku ya leo tena tumekutana mimi na wewe kwa tarehe hii na wasaa huu kwa ajili ya maneno ya Mungu. Na maneno ya Mungu ndio yanatufanya mimi na wewe tupate kuishi. Maana tusingekuwa ni maneno ya Mungu mpaka dakika hii, hata hewa ambayo tunayoivuta hii tusingekuwa na uwezo wa kuweza kuivuta. Maana haya yote alitamkwa na maneno ya Mungu. Ndio maana mfalme wa amani huyu Mungu wa uzima amependa siku ya leo mimi na wewe tuweze kubadilishana na kuweza kuelewana katika ujumbe huu. Ujumbe wetu siku ya leo ni kwa ajili ya mwendelezo wa somo letu ambalo limepita, ya kwamba hatuna mji udumuo. Leo hii tunakuletea tena mfululizo wa pili katika somo letu hili kwamba hakuna mji udumuo, lakini leo ninakuambia kwamba ninakuletea neno hili kwamba upo mji udumuo. Maana kama kulikuwa hakuna mji udumuo, sasa leo hii ninakuambia kwamba upo mji udumuo. Kwa hiyo tukae tukielewa kwamba katika maisha yako kulikuwa hakuna kitu, sasa hivi nakueleza kwamba kuna kitu ambacho kipo. Tasoma katika kitabu kile cha Wafilipi ile sura ya 3 na ule mstari wa 20. Hii Biblia inatuambia kwamba kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, toka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu. Kama nilivyokuwa nimekuambia katika kipindi ambacho kimepita ya kwamba sisi ni watu ambao hatuna makazi ya kudumu na uwenyeji wetu sisi ni mbinguni, na kwa kuwa ni mbinguni, hapa tuko sehemu kama ni kwa muda tu, na huo muda inabidi tuweze kuujua ili tuweze kwenda sawasawa na mapenzi ya Mungu na kusudi lake jinsi anavyotaka tuishi. Sasa leo nikuletee kwamba nimekuambia kwamba pale mwanzoni ya kwamba sisi asili yetu ni mbinguni, asili yetu ni sehemu ya kudumu, asili yetu ni kwa ajili ya kuishi na Mungu, asili yetu sisi ni kwa ajili ya kuweza kuyatenda yale ambayo Mungu ameyafanya. Na hayo mambo Mungu ambaye ameyafanya ni kwamba asili yake ni mambo ambayo yako hai, ni mambo ambayo yanadumu. Lakini wewe, sielewi mwenzangu ambaye unasikiliza, asili yako wewe unayawaza mambo ya duniani, na kama unayawaza mambo ya duniani, ina maana unawaza mambo ambayo ni mambo ambayo ya kupita tu, na haya mambo ya kupita tu hayana faida kwa sababu ni ya muda. Ni mazuri yanapendeza, ni mazuri yanatia moyo, ni mazuri na matamu, lakini nakwambia kwamba hayana muda, yatatoweshwa tu. Lakini leo ninakuletea kwamba upo mji udumuo. Basi bila kupoteza wakati wetu, tutakwenda kusoma katika kitabu kile cha Ufunuo kwa habari ya zile ambazo tunakuambia kwamba ni za kutueleza kwamba upo mji udumuo, na huo mji ni mji ambao Mungu mwenyewe ndio kaubuni. Tutasoma kitabu kile cha Ufunuo ile sura ya 21 na ule mstari wa kwanza na wa pili. Kitabu cha Mungu au Biblia inanieleza au inatuongoza ya kwamba inajieleza mbele yetu kwamba kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Kama nilivyokuambia kwamba vile visivyodumu vyote vimepita. Leo tunaambia kwamba kisha nikaona mbingu mpya, kisha nikaona nchi mpya, kila kitu kikawa ni kipya, hicho nikakiona. Hilo ni neno la Mungu ambalo linakuwa mtumishi wa Mungu huyu ambaye ni Yohana alipewa haya maono akitueleza kwamba kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Na hii nchi mpya na mbingu mpya ni ya kwa ajili ya sisi ambao ndio kwamba watu ambao tunajielewa kwamba ni watu ambao asili yetu ni ya mbinguni. Anasema huu mji umetoka mbinguni. Kisha nikaona nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza, ina maana haya mawingu ambayo unayoyaona yatapita, yatakuja mawingu ambayo ni mapya, ambayo hayo ni ambayo yanatufanya kwamba sisi tuonekane kwamba ni watu tofauti katika dunia hii, kwamba kwa kuwa Hakuna kitu ambacho kinachodumu. Kwa hiyo hivi sio vya kwetu, hivi tumeazima tu, vya kwetu viko mbinguni. Kwa hiyo lazima ujielewe ya kwamba maisha yako ulio nayo, hivi vyote unavyoviona mahala hapa katika dunia hii ni vya kupita tu, na maana ni vya kuazima, na vitu vya kuazima havina uwezo wa kuweza kukufanya kwamba ujisikia kwamba hiki kinanistiri. Hapana, unajiona kwamba kinakustiri kwa muda, na huo muda ukifika, ninakwambia kwamba mwenye navyo anavichukua, na mwenye navyo ni dunia hii, na dunia hii ikishavichukua, jielewe ya kwamba utabaki kama jinsi ulivyo. Sasa wewe ambaye ni uko ni wa mbinguni, ninakwambia utabaki kama jinsi ulivyo, na kwenu utarudi kama jinsi ulivyo. Kwa hiyo itakuwa ni hasara kwako. Kwa hiyo na mstari ule wa pili kasema kwamba nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Huu mji ni mji ambao ni mzuri, ni Yerusalemu mpya, sio Yerusalemu ambayo sikia kwamba inapigana vita, inamwaga damu pasipo kueleweka, isipokuwa ni Yerusalemu ambayo ni mpya iliyopambwa malumalu. Mimi nashangaa siku moja niliingia kwenye ukumbi mmoja ukawa umepambwa mataa ya ajabu. Wakati bibi harusi alipokuwa anaingia, yale mataa yaliwashwa, yaani ukumbi wote ukapendeza. Lakini hicho tukaambia kwamba hicho ni kivuli kwa mambo ya mbinguni, kwa ule mji wa Yerusalemu ambao utakaoshushwa kutoka mbinguni. Ni mji ambao umepambwa na Mungu mwenyewe. Ni mji ambao umepambwa na Mungu mwenyewe, utashuka kwa wakati ambao Mungu mwenyewe anaupenda, na huo mji karibu na shuka, maana dalili na majira yote karibu vinaonekana. Na kwa kuwa vinaonekana katika mambo hayo, jiweke tayari. Hebu acha kudanganywa na dunia hii, hebu acha kudanganywa na uzuri wa dunia hii, hebu acha kudanganywa na vitu vinavyopita, hela, nyumba, tamaa zote, nakwambia kwamba vyote vinapita. Lakini hebu siku ya leo mrudie Mungu. Haya maholi unayoyaona yanayopangwa kwenye dunia hii, kwenye harusi na kwenye sherehe mbalimbali, kwenye dhifa mbalimbali, ni kivuli tu, lakini ule mji ni mji ambao umepambwa kwa unamelemeta, taa zake ni za dhahabu na madini yake ni, yani hayana mfano, hata majina yake ni majina mazito ya kimbinguni mbinguni. Haya tunayoyaona dhahabu hizi ni mavumbi tu, lakini dhahabu zenyewe ziko mbinguni, na kwa kuwa ziko mbinguni ndio zinazokuja kwenye ule mji, na ule mji utazinduliwa na watakatifu. Na watakatifu utakaposhuka mahala hapa karibu, ule mji tutauzindua mimi na wewe, kama mioyo yetu itamwelekea Mungu, kama mioyo yetu itaweza kumtambua kwamba huyu Mungu ndiye ambaye ametuweka kwa kusudi kamili katika dunia hii. Huyu Mungu ndio katuweka, katuumba mimi na wewe katika dunia hii. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo inabidi tumwishie yeye na kuweza kumwambia kwamba Bwana, katika dunia hii japo ziko shida, japo yako matatizo, japo ziko changamoto za aina nyingi, lakini zote ni za kupita tu, hazini za muda tu, maana huo muda ambao umewekewa ni muda mfupi tu kuliko vile vitu ambavyo tutakavyoweza kuishi nao hivyo milele na milele. Ndugu yangu, nilikwambia kwamba kwenye toleo lililopita kwamba roho yako ina umilele ndani yake. Huu mwili ambao ulio nao ni picha tu, lakini uko ule wa ndani ambao ni Mungu kaubuni, ndani ambao Mungu mwenyewe kauweka. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba nikaona mji mpya, Yerusalemu mpya, inashuka kutoka mbinguni, inaletwa duniani, na sio kwenye dunia hii tulio nayo. Ninakuambia kwamba hauwezi ukatua huu mji mpaka kuteketezwa kila aina takataka zote, shetani na mambo mengine yote akawa ameshaondolewa. Hakuna nafasi yoyote ya kuweza kudanganya tena dunia hii, ila utatua ukiwa na watakatifu. Na huo watakatifu, huo mji, Yesu mwenyewe alisema kwamba naenda kuandalia mahali. Sasa tayari karibu na ameshauandaa na karibu unashuka. Ndio maana ninakuletea habari hizi kwamba ni vizuri ukamrudia Mungu, ni vizuri ukarudi katika njia halisi, ni vizuri ukakaa katika mkao wa kuweza kumwona kwamba huyu Mungu amekupa nafasi ya mwisho kutengeneza. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, Na kukumbusha kwamba sisi makao yetu hapa duniani ni ya muda, ila makao yetu halisi yako mbinguni. Hebu ngoja nikusomee tena katika kitabu kile cha Ufunuo 21 mstari ule wa 3. Nayo inasema ya kwamba nikasikia kutoka mbinguni. Hii ni sauti halisi ya Mungu. Biblia inaeleza, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Hii sauti ni sauti halisi ya Mungu kutoka kwenye kiti cha enzi. Ilisikika ikisema kwamba katika ule mji wa Yerusalemu ambao unashuka, Mungu anasema katika ule mji, anasema kwamba Mungu yuko mle, maana anafanya maskani yake katika ule mji. Hasa maskani kama ipo mle, ina maana madhabahu ya kimungu yenye uzima imo mle, madhabahu ya kimungu yenye mamlaka imo mle, madhabahu ya kimungu yenye uwezo iko mle. Ina maana kwamba hakuna tena vitu vingine ambavyo vinaweza kuweza kutawala isipokuwa maskani ile yuko Mungu. Na yule mji unaposhuka mahala pale, unashuka pamoja na maskani ya Mungu. Ina maana Mungu anaacha enzi yake, anakuja katika sehemu ile ambayo ina ule mji mpya na mbingu mpya inayoshuka kwa ajili ya utawala mwingine ambao unaweza kumfanya mwanadamu ajisikie kwamba kateseka sana katika dunia hii, sasa anarudi mbinguni. Kwa hiyo sasa nilikuwa nikwambia kwamba katika maisha haya tulio nayo, kwa kweli tunajidanganya sana, kwa sababu tunajaribu kuelekezwa kwamba kuokoka hakuna, kuokoka sio sasa hivi, uponyaji ni ujanja ujanja. Lakini nakwambia kwamba hayo ni madanganyifu, lakini Mungu anatenda kazi pamoja na watu wake. Kwa hiyo na wewe ukimwamini Yesu, ukiamini moyoni mwako kwamba kweli Mungu atanifungua katika tatizo langu hili, utakuta kwamba Mungu atakufungua, kwa sababu shetani ametupwa ili kuweza kukupoteza kwamba hakuna tumaini tena kwa kuwa umezaliwa. Kwa hiyo katika maisha yako hautaweza kuweza kupata faida tena. Yaani kwa kuwa umezaliwa wewe, basi iliyobakia tena ni kufa, na baada ya kufa ni hukumu. Lakini nakwambia kwamba ukisha kufa kuna maisha mengine ambayo yatakayoweza kuonekana ya umilele. Sasa kuna kuweza kuishi maisha ya umilele kule jehanamu. Hilo lielewe. Kama ukuishi katika makusudi ya Mungu, jielewe ya kwamba kuna kuishi katika maisha ya kuteseka milele yote, na Mungu hana huruma na wewe ambaye umemuudhi. Mungu atakuadhibu kwa sababu wewe mwenyewe ndio ambaye umeyaweka chini na kuyaweza kuyatupa maagizo yake na makusudio yake aliyokuweka katika dunia hii. Kwa hiyo ni vizuri mwanadamu katika maisha yako ukaacha nafasi ya kwamba Mungu aliyekufinyanga wewe kwa mfano wake anakuita kwamba sasa uweze kugeuka ili uweze kuirudia nafasi yako ya kule mbinguni, maana nafasi yako bado ipo. Na kwa kuwa nafasi yako bado ipo, hayo magonjwa na dhiki na changamoto za kila aina ambazo zinazokusumbua ni za muda tu. Hayo yaache, yameumbiwa muda wake, na muda wako kiisha yatapita, lakini uzima wa Mungu ni wa milele na milele. Na kwa kuwa ni wa milele, ndio maana nakuambia kwamba uko katika maskani ile ambayo itakayoshuka. Katika kitabu kile cha Waebrania sura ya 11 ule mstari wa 10 unasema kwamba maana alikuwa akiutazamia mji wenye msingi ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu mwenyewe. Lakini dunia hii tulio nayo inatudanganya katika maisha haya tulio nayo. Tunajiona ya kwamba ni fahari kubwa sana kuishi katika dunia hii. Hapa tulipo tunaonekana kama tumefika, lakini mimi nilikwambia kwamba hujafika, kwa sababu huo ni mwanzo wa maisha tu. Maisha yako ulionayo, umilele yake uko baadaye, baada ya kutoweka katika dunia hii. Na kutoweka katika dunia hii, utaweza kwamba maisha yako yako safi, utaenda kuishi mbinguni. Kama maisha yako yameishi vibaya, utaenda kuishi jehanamu, na huko utateseka milele yote.
Na Mungu hata kuonea huruma katika mateso haya. Utalia, utaita wazazi, utaita wadogo wako, utaita kina nani, hutapata msaada. Lakini nakwambia kwamba leo hii ukimrudia Mungu, huu mji tunaosema kwamba uko mji udumuo ambao aliyeubuni ni Mungu mwenyewe. Na kwa kuwa ni Mungu mwenyewe aliyeubuni, asema kwamba atafanya maskani ndani yake. Nikwambie kwamba watu ambao waliopewa na walioruhusiwa na watakaoruhusiwa kuingia katika mji ule ni wale wote ambao waliosafishwa na damu ya Yesu. Ni wale ambao wote waliomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Wale ambao walionekana katika dunia hii hawafai kitu, wala hawakustahili kuishi katika dunia hii. Walipata mateso na shetani akawatukia, na shetani akapanga nao vita, magonjwa na kila kitu, lakini shetani aliwashindwa watu kama hao, kwa sababu damu ya Yesu imefanya kazi katika maisha yao. Ni maana kwamba ni wale wote ambao waliomkubali Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hao ndio ambao watakaoweza kuingia katika mji huu. Maana mji huu hakuna chochote kinyonge ambacho kitakachoweza kuingia katika mji huu. Kwa hiyo wako watu ambao hawatakiwi kuingia katika mji huu. Na ngoja nikusomee katika kitabu hicho cha Ufunuo sura ya 21 na ule mstari wa 8. Hawa ni watu ambao wote hawataruhusiwa kuingia kwenye mji huu, hawana sifa za kuingia kwenye mji huu. Asema kwa bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hawa waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto au jehanamu. Wale wote ambao wametakaswa na Bwana na damu ya Bwana Yesu, hao wote wana nafasi ya kuingia katika mji ule. Hata we siku ya leo, kama moyo wako utaweza kuugeuza na kuweza kuuweka katika misingi na makusudi kamili ya kimungu, utaweza kuingia katika mji ule. Maana ule mji ule ukasema kwamba hakuna kinyonge. Kama wewe ni mzinzi, wewe tayari ni mnyonge. Wewe ni kitu, huo ni unyonge utakao kukosesha kuingia katika mji wa mbinguni. Kama wewe ni mlevi, kama wewe ni mtukanaji, huo ni unyonge utakao kukosesha usiweze kuishi katika ule mji na maskani, wenye maskani ya Mungu. Kama wewe ni wenye kufikiria mambo yote ya dhambi, na kuambia kwamba huo ni unyonge utakao kufanya usiwe na sifa ya kuweza kuufikiria ule mji. Lakini ule mji utakuwa ni mji ambao ni wa thamani sana kama maisha yako utaweza kuyakabidhi kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu mzuri. Mungu wetu anaonekana nyakati zote akituhurumia, na hii huruma inakuja pindi wewe unapogeuka na kuweza kumrudia Mungu. Maana Mungu anatuhurumia na Mungu anatupenda nyakati zote, na upendo wake hauna kikomo. Ndio maana hata kipindi hiki tunakuelekeza kwamba ni vizuri maisha yako ukayaweka kwa Mungu, ili Mungu apate kuweza kufanyaje, kukusaidia. Maana msaada wa Mungu unaonekana katika maisha yetu. Hebu tena tusome, naenda kumalizia kwenye kitabu kile cha Wathesalonike, ile sura ya Thesalonike wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 17. Leo nasema, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Nasema kisha sisi tulio hai, mimi nayekupa habari hizi, na wewe kama utaamini utanyakuliwa siku hii ambayo Bwana atakapoweza kukaa mawinguni na kuuteremsha ule mji, tutakuwa pamoja naye milele na milele kule mbinguni. Maana kule mbinguni hakutakuwa na shughuli yote ya kufanya zaidi ya kumtukuza yeye, na zaidi ya kuweza kumwimbia yeye, na zaidi ya kumsifu yeye, na zaidi ile ya kuweza kufurahia. Maana katika dunia hii tumeishi katika hali ya tabu, tumeishi katika hali ya mateso, tumeishi katika hali ya kutupwa tupwa, tumeishi kama watu wasiopendwa, lakini pendo la Mungu lenyewe ndio ambalo limesalia ndani yetu. Ndio maana mimi nakwambia kwamba ni vizuri wewe ukaweza kumgeukia Mungu. Ni vizuri na wewe siku ya leo ukasahau shida zako, ukasahau ulevi unaokusumbua, ukasahau uzinzi unaokusumbua, ukasahau ugomvi unaokusumbua, ili upate kuweza kuishi na Mungu. Maana Mungu hapendi wewe maisha ambayo unaishi, hapendi wewe kitu ambacho unacho sasa hivi, hapendi wewe maisha ambayo ulionayo. Mungu akubariki na Mungu akusaidie na Mungu akuwezeshe. Hii neema ikapate kukutetea na ikapate kukusaidia katika maisha yako. Basi ndugu yangu, nimechukua muda huu wa kuweza kukuambia mambo haya. Ninaamini ya kwamba umenielewa, na ninaamini ya kwamba utachukua hatua, na ninaamini ya kwamba wewe binafsi utakapokuwa katika wakati wowote uliopo, utakaponiangalia na kuweza kuyasikiliza haya, ninakuambia kwamba ni vizuri ukayachukua ili yapate kuwa msaada wako wa kuweza kumwona Mungu. Basi nitaomba haya maombi, utanifuatisha. Sema: Ee Bwana Yesu, niko mbele zako, nimesikiliza habari hizi. Sasa Bwana, habari hizi za kuja kwako mbinguni zimenivutia. Tazama, nimeishi kinyume na habari hizi, nimeishi kinyume na mambo haya, nikajiona ya kwamba sina sifa za kuingia katika mji huu, nikajiona ya kwamba sina sifa ya kuweza kuishi na wewe, nikajiona ya kwamba sina sifa ya kuweza kukaa na wewe katika mji ule unaoshuka. Sasa siku ya leo ninaomba, pokea moyo wangu, ninageuka, pokea maisha yangu, pokea kila kitu changu, ninakikabidhi kwako Baba. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Bwana kwa kuwa umenipokea katika yote haya. Bwana, andika jina langu katika kitabu cha uzima, andika jina langu katika kitabu cha walio hai. Ninakushukuru kwa kuwa Baba mfalme wa amani, nitakuwa kifuani mwako. Ni katika jina lako naomba na kushukuru, amen. Sasa naomba niombe, nikuombee ili Mungu akutie nguvu na Mungu akuwezeshe ili upate kuishi vizuri katika neema hii. Baba yangu na Mungu wa mbinguni, unamwelewa Bwana mfalme wa amani Baba, msikilizaji wangu huyu, mfalme wa amani, Mungu wa mbinguni Baba, ninakusihi ya kwamba Yesu wa Nazareti ukaweze kuonekana katika maisha yake, ukamtie moyo Baba, ukamkumbuke Mungu. Ninamuunganisha kwa damu yako Yesu wa Nazareti, ninamuungamanisha Bwana na uweza wa kimbingu, Mungu wa mbinguni, ukapate kumtetea kwa damu yako Yesu, sawasawa na upendo wako ule mkuu. Mfutie makosa yake yote, mfutie njia zake mbaya zote, kwa jina lako Bwana mfalme wa amani. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni Baba kwamba utamkaribisha Bwana katika makao yako Mungu wa mbinguni Baba, ambayo Bwana umeyafanya na kuyatengeneza katika mfano wa ubunifu wako wewe, na wala mwanadamu hakuhusika. Mungu wa mbinguni Baba, uwezo wa jina lako kapate kuonekana katika jina lako mtakatifu Mungu, naomba na kushukuru wa Nazareti, amen. Basi ndugu yangu, ninaamini ya kwamba umenielewa na kuweza kunisikia. Jina langu ninaitwa John, Mchungaji John Sudi Kabelwa, ninatumika katika kipindi hiki cha Gracious Times. Kwa hiyo ni vizuri ukaweza kutufuatilia mifululizo ya vipindi vyetu. Nia yetu ni kuweza kutiana moyo, nia yetu ni kuweza kukumbushana ya kwamba nafasi ya Mungu kwako bado ipo na nafasi ya Mungu kwangu bado ipo. Wakati wa kutengeneza ndio wakati wa sasa hivi. Kuna kipindi kitakachofika ambacho hatutaweza kuweza kuyaongea maneno haya, isipokuwa kilichobakia tu ni kukutana na mwenyewe tuweze kuweza kuyaongea maneno, kuweza kutoa hesabu zetu. Kwa hiyo namba zetu za simu zitakuwa zinapita katikati yetu, ambapo namba yangu ni namba 0716 17 86 61. Mungu akubariki. Kwa heri.